Mziki Shule.
Yes, hii hapa ni temu nzuri kabisa ya Mziki Shule, na kama unavyojua Mziki Shule bwana inapewa nguvu na wanetu kabisa, si wengine ni mabingwa anaitwa Rex Cargo. Hii hapa hii, si ndio? Eh? Yes, wewe mfanya biashara ambao unatamani kufikisha mzigo wako kutoka China mpaka Tanzania, si ndio? Tupo kwa ajili yako na tupo tunakusubiri wewe tu ili tuweze kukuhudumia, tukupe huduma nzuri kabisa. Ramadhani Karim, Ramadhani inaendelea, si ndio? Yes, bwana, mavazi fulani hivi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yanakuwa yanatupa saha vizuri kabisa, si ndio? Wanaitwa Rex Cargo, tunu ya bahari ndio wanatupa nguvu katika time ya Mziki Shule. Na Mziki Shule leo bwana ni ile ngoma ya Rayvanny Unaibiwa. Unajua katika zama hizi za sasa hivi watu wamekuwa wanaibiwa, wanawake kwa wanaume, wanaume kwa wanawake. So mambo yanakuwa mengi sana, na niko na wanangu mtaani, na hapa niko street kweli kweli, mtaa kabisa, si ndio? Napiga story na wanangu juu ya elimu yao ya shule na mziki ushausikiliza. Sasa sikilize shule hii hapa inakuwaje?
Kama kaa.
Akati mbona umekaa mbali?
Safi safi.
Sogea, sogea. Shwari.
Kama kaa.
Harakati zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Hivi Mungu akiwa anasaidia katika harakati zako, inabidi uwe na nini na nini?
Cha kwanza ni uhai, ndio kitu cha kwanza na muhimu.
Ehe. Ehe. Okay.
Vingine vyote nyongeza tu.
Unajuaje kama una uhai?
Ukiwa unaishi, ukiishi ni uhai mzee wangu.
Kwa hiyo ukiishi tu ina maana ni uhai.
Yaani ukiishi ukiwa mzima wa afya, una hema, hauna dosari yoyote, haupo hospitali, ni uhai mzee.
Eh. Eh. Sawa, mimi naamini mwanangu wewe unasikiliza mziki na unauelewa mziki.
Sana. Kabisa kabisa.
Rayvanny ana ngoma yake inaitwa Unaibiwa. Ni miongoni mwa ngoma kubwa sana ambazo zilifanya vizuri na zinafanya vizuri, si ndio? Lakini katika haya maisha ambayo yanaenda sasa hivi bwana, wake kwa waume wamekuwa ni watu wa kuchitiana. Sijajua shida inakuwa wapi, tatizo linakuwa ni nini. Wengine wanasema ni nguvu za kiume, wengine ni pesa. I don't know, kila mtu anaongea la kwake, si ndio? Hivi ile ngoma wakati unaisikiliza siku ya kwanza Unaibiwa, katika akili yako unafikiri ni ujumbe gani ambao kama msanii alikuwa anaufikisha kwa jamii?
Kwangu mimi nilivyoisikiliza ile ngoma mara ya kwanza kwanza nimefikiria kwa mapana zaidi. Cha kwanza nimefikiria kuna binti ambaye mtafutaji, yaani yupo kwenye mahusiano kwa ajili ya kutafuta doo. Lakini cha pili ni ujumbe kwa ajili ya wanaume, yaani kwamba unaweza ukawa na manzi upo naye kumbe unaibiwa, yaani unaweza ukahisi unapendwa kumbe mwenzako yuko after money.
Sawa.
Ya, kwa hiyo ni sehemu mbili hizo, kwa binti pamoja na mwanaume.
Watu gani ambao huwa wanaongoza sana katika kuibia watu katika mahusiano, wanaume na wanawake? Ni wapi unaona kabisa hili kundi hili ni noma hili?
Bwana, mimi naona kote kote imebalance mzee.
Kwa nini?
Imebalance kote, yaani unaweza mwanamke akawa amempenda mwanaume na anamuibia vile vile, na mwanamke pia anaweza akawa anampenda mwanaume kumbe anamuibia. Kwa hiyo kote kote ipo mzee. Ya, sio upande mmoja.
Ushawahi kuibiwa?
Siwezi jua.
Kwa nini usiweze jua wakati upo kwenye mahusiano na mtu wako unajua kabisa huyu mtu ananipenda au ananiibia?
Yaani kuibiwa sasa inakuwa ni password mzee. Yaani unaweza kuwa unaibiwa na usijue.
Au sio?
Ya.
Ukija kujua siku moja kwamba unaibiwa katika mahusiano yako utafanyaje?
Yaani bora nisijue.
Kwa nini ukijua?
Najijua mzee wangu. Yaani bora nisijue hivyo hivyo.
Sawa bwana, asante sana kwa time yako. Ni mwanangu huyu hapa, tulikuwa tunapiga naye story katika muziki shule. Unasikia shule yake, ule muziki wa Rayvanny ulikuwa na mengi sana, si ndio? Unaibiwa. Mwanangu anakwambia bora asijue, akijua ni balaa. Tunaendelea na muziki shule, usiondoke. Hii ni The Code. Bado tunaendelea kupiga story na ndugu yangu mwingine huyu hapa, si ndio? Na bado tupo katika Unaibiwa. Unajua unaibiwa nini? Tulia wewe, utajua ujui, na bado mambo yanakuwa ni mengi sana. Na hii hapa ni muziki shule, usiondoke. Nakuaje?
Fresh fresh.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Harakati?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Michael, kwa Kiingereza Micheli.
Kwa hiyo Michael kwa Kiingereza inakuwa ni Michaeli.
Micheli.
Okay, sawa. Bwana Michael Michaeli, nikuite Michael au nikuite Michaeli?
Micheli ili watu waelewe zaidi.
Kwa nikuite Michaeli?
Micheli.
Sawa bwana Michaeli. Mimi naamini kabisa wewe unasikiliza muziki na ni kijana pia na unakutana na changamoto nyingi sana katika maisha yako ya kila siku.
Yeah.
Hivi Rayvanny ana ngoma yake inaitwa Unaibiwa. Unaposikia unaibiwa au wakati anaimba unaibiwa, unafikiri ni kitu gani ambacho alikuwa anafikisha ujumbe kwa jamii?
Kuibiwa, neno la kuibiwa ni mtu kuchukua, kimfano akachukua mke wako akatoka naye kabisa, lakini mwanamke anaenda kufanya uzinzi hapo anarudi, kwa maana hiyo hapo anakuchiti mwanamke yani.
Ushawahi kuchitiwa au kuibiwa?
Anakuchiti.
Sana, nishawahi kuchitiwa sana.
Unachitiwa kwa nini? Unajua mpaka sasa unachitiwa, ni kitu gani ambacho kinakufanya uchitiwe?
Unakuwa na mpenzi tu anakuwa anakudanganya kwamba mimi bwana mimi nakupenda sana, lakini sometimes unamkuta ana mshikaji mwingine. Sasa unajiuliza sasa mbona anifanyia hivyo? Lakini
Kati ya mwanaume na mwanamke, nani huwa anaongoza kwa kuchiti?
ukiangalia kwa hapo mwanamke akiamua kukuchiti anakuchiti na upendo pia unapotea, lakini kwa mwanaume hata kama kimchiti mpenzi wake, lakini upendo utakuwa ule ule.
Kwa hiyo nafikiri kipi bora?
Ni vibaya vyote.
Asante bwana, huyo ni Michaeli alikuwa anapiga story kuhusu mziki shule leo unaibiwa, si ndio? Siondoke, bado tunaendelea na tuna mengi sana kuzungumzia siku ya leo, na tuko hapa tunapiga story nyingi sana na mwanangu na wanangu kibao wa street, mtaa ambao unazungumza na mtaa ambao tumetokea na tunaishi, au sio? Hii ni The Code bana. Yes bwana, hii hapa ni time ya mziki shule na bado tunapiga story na watu tofauti tofauti mtaani kwetu, si ndio? Na kama unavyojua bwana, huu ni mwezi mtukufu. Mimi nimekula zangu stara nzuri kutoka kwa wanangu wa ushindi wa Kanzu Land ambao wamenipa kanzu nzuri, wakaambia mwanangu Bless leo kavae ili mambo yaende, si ndio? Na nimekutana na bidada naye amekula stara yake nzuri. Kama unavyojua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana, na huu ni mziki shule, na kama mziki shule, mziki ushausikiliza ni wa kwake Rayvanny unaibiwa. Na sasa hivi tuko time ya shule, na hii ndio shule ambayo tunazungumza sasa hivi. Mambo vipi?
Poa, mambo kwema, fresh.
Kwema? Harakati? Wanakuita nani?
Mimi Shadia.
Kwa nini Shadia?
Mwenyewe sijui.
Yaani ujui tu. Unajua wanasemaga kwamba ukiwa unapewa jina hakikisha unajua maana yake.
Mi nimelipenda tu.
Umelipenda. Sawa bwana. Hivi ukiwa na kitu gani ambacho umekaa labda ndo unapendaga kusikiliza mziki?
Napenda, nafurahi. Nikisikiliza mziki huwa nafurahi.
Sawa bwana, kuna msanii anaitwa Rayvanny. Rayvanny kuna ngoma aliimba inaitwa Unaibiwa. Ile nyimbo ilikuwa inalenga sana sana mahusiano, akilalamika wanaume kuwachiti wanawake zao, lakini pia wanawake kuwachiti wanaume zao. Kwa upande wako wewe, unaposikia neno unaibiwa, ni kitu gani ambacho unafikiria katika akili yako?
Unaweza ukawa na mahusiano na mtu, alafu ukakuta na yeye pia ana mahusiano mengine, akaa kwako labda anakuja kuchukua kitu fulani. Huko kuibiwa.
Kitu gani labda unafikiria anakuja kuchukua kwako?
Mfano hela.
Ishakukuta hiyo?
Mi hapana.
Na ikitokea siku imekukuta
Basi bahati mbaya.
hivi, katika mahusiano pia kuna bahati mbaya.
Kuna bahati mbaya.
Ni bahati mbaya gani ambayo ishakukuta kwako ukasema hii ni bahati mbaya? Kama unavyosema kwamba ikikuta siku umeibiwa au mtu kaja kuchukua kitu kwako, ni bahati mbaya.
Haki ya Mungu.
Swali gumu sana eh?
Swali gumu.
Sawa bwana, hii hapa ni Mziki Shule na tumepiga story sana ndugu yangu Shadia bwana, anakwambia swali ni gumu sana, lakini ikitokea kwake ameibiwa basi ni bahati mbaya tu, si ndio? Usiondoke, hii ni Mziki Shule bwana. Yes bwana, another tunaendelea na Mziki Shule na nipo na ndugu yangu hapa amevaa blue, sijajua ni Azam Football Club au ni nguo tu ameamua kuivaa siku ya leo, si ndio? Na hii hapa ni Mziki Shule na kwa nguvu kabisa na mabingwa Rex Cargo. Tuendelea kupiga story na niko na ndugu yangu, inakuaje?
Poa kabisa, poa.
Mambo vipi?
Fresh fresh.
Hivi mambo yako yakiwa freshi mpaka ujue kama mambo yako yako freshi, unahakikisha unakuwa una nini na nini katika mambo yako yawe fresh?
Ili mambo yawe fresh inatakiwa pesa mfukoni.
Yeah.
Ndio jambo la msingi.
Kwa hiyo ukishakuwa na pesa mambo yako yanakuwa fresh.
Yanakuwa fresh, pesa si ndio kila kitu bwana.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Godwin.
Godwin.
Yeah.
Unajua maana ya Godwin?
Maana Godwin, Mungu mshindi.
Mungu mshindi.
Yes.
Na vitu ambavyo unavifanya na hakika kabisa unafanya kama Mungu mshindi.
Vipo vingi tu.
Vitu gani ambavyo unavifanya sana Mr. Godwin?
Ni kumwabudu Mungu ndio kinasababisha aonekane kuwa Mungu mshindi.
Kingine? Sawa bwana. Hivi ushawahi kuibiwa katika mahusiano?
Kuibiwa katika mahusiano kivipi?
Yaani upo na mtu lakini anakuchiti au ana mtu mwingine ambaye wewe hufahamu.
Mimi sielewi kama yupo ananichiti, mimi sijui. Ila kama ananichiti sijawahi kushuhudia, siwezi kuelewa kama anaibiwa. Kwa hiyo haijawahi kutokea kwangu.
Ukisikia mtu anakwambia bwana unaibiwa wewe, kwenye akili yako unafikiri ni nini ambacho kinakuwa kinakuzunguka? Unasema hebu ngoja nitafakari.
Kwa habari ya mahusiano tuseme hakuna mtu anayeibiwa. Sawa, isipokuwa akitoka akafanya uhuni, lakini sio kuibiwa. Kwani kuibiwa imekuwa mali ile kwamba ni pesa hii imeibiwa.
Kwa hiyo ukiona mtu katoka nje ya mahusiano yake ujue huyo muuni tu.
Na ukija kujua siku moja kwamba unaibiwa katika mahusiano yako, unakuwa unafanyaje?
Hilo neno kuibiwa sasa. Yani haijakaa sawa.
Kwani wewe unavyofikiri mtu anavyosema kuibiwa labda unafikiria anamaanisha nini? Sawa, twende taratibu.
Kuibiwa. Kuiba ni kitu unachokiiba kwamba umeiba alafu unachukua moja kwa moja. Lakini utasemaje umemuibia mwanamke wakati mwanamke umemkuta yuko salama pale? Umegundua nini kama umeibiwa?
Rayvanny aliimba nyimbo na ile nyimbo ilikuwa inakwenda kwa jina la Unaibiwa. Unafikiri alikuwa anamaanisha nini au ni ujumbe gani ambao alikuwa anafikisha kwa jamii?
Hapo Kiswahili ndio kinatafsiriwa tofauti sasa. Maanake mtu anayetoka kimahusiano sio wizi tena. Isipokuwa tu ni kaamua kufanya uhuni, tuseme tunasema kachepuka, si ndio? Sasa neno wizi limekaa tofauti kidogo. Ila ngoja tuende hivyo hivyo kwa sababu unasema unaibiwa, kuibiwa maana ya kwamba umeibiwa mwenza wako, twende hivyo hivyo kama ambavyo neno lilivyo.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo conclusion yako, hebu funga kabisa huu mjadala kuhusu masuala ya unaibiwa. Wewe unataka kuzungumza nini?
Kwenye kuibiwa. Kwenye kuibiwa ni kwamba ukiona mtu ametoka nje ya mahusiano yake binafsi, maana yake huyo huenda ndani hakuko sawa. Unaelewa? Kwa sababu mkiwa mnapendana, mambo yamekaa vizuri ndani ya familia, mnaongea kauli moja, unamwamini mwenzi wako na yeye anakuamini, hawezi akatoka, hawezi akakusaliti. Lakini mpaka wanaona mtu anakusaliti, anatoka nje ya mahusiano yako anaenda kwingine, ina maana ni kwamba pale kuna jambo ambalo haliko sawa, huenda kauli au ndani yake kuna ugomvi, au kama ni tabia ambayo ya mtu ambayo yeye ndivyo alivyo, yani ni tabia yake. Kwa hiyo kuna watu ambao wana tabia kama hizo, anaweza kukutana toka nje ya mahusiano yake ni kwa sababu ya tabia zake yeye mwenyewe. Lakini sasa ambaye amezaliwa katika maadili mema na amefundishwa, hawezi akatoka nje ya mahusiano yake.
Asante, huo ni ujumbe mzuri sana kutoka kwa Mr. Godwin, si ndio eh? Unaibiwa ameichambua, ameiweka vizuri na hakika kabisa utakuwa umeielewa, si ndio? Hii ni Mziki Shule. Usiondoke, bado tupo, tutaendelea kuwepo, si ndio? Sikiliza, hii ni The Code chini ya udhamini mkubwa kabisa wa mabingwa Rex Cargo. Si bado tunaendelea na Mziki Shule. Bado tunaendelea kupiga story na ndugu zetu hapa, na kama unavyojua bwana, mambo ni mengi na mambo yanakwenda kasi sana. Na hii ni Mziki Shule. Mziki Shule leo imekuwa blessed na watu wengi sana, si ndio? Na nipo na mwanadada, nipo na msichana, lakini nipo na binti. Maneno yote matatu unaweza kumuita mwanadada, msichana, ni binti. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sheila.
Sheila. Kwa nini wakuita Sheila?
Nimependa, wamependa walioniita.
Hivi kupendwa kuitwa inatokana na wewe mwenyewe au na nani?
Kote kote.
Wakati
Walionipa na mimi mwenyewe nimependa basi.
unakuja kukua baadaye ukajua kwamba unaitwa Sheila, ulilipokea hilo jina au ulitamani kubadilisha jina?
Nilipokea.
Kwa nini?
Nimelipenda hata mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe umelipenda sana.
Yeah.
Hivi wewe ni msichana, binti au ni mwanadada?
Msichana, binti, unaweza ukaniita hivyo. Msichana, binti. Yeah.
Una mtoto?
Yes.
Wangapi?
Mmoja.
Anaitwa nani?
Kamila.
Anaitwa Kamila.
Yeah.
Sawa bwana. Mimi naamini kabisa umepitia mahusiano mengi sana mpaka hapo ulipofika, si ndio eh? Na bado unaendelea kuingia katika janga la mahusiano ambalo linaumiza watu wengi kila siku. Hivi unaposikia unaibiwa, Sheila, ni kitu gani ambacho kwenye akili yako huwa kinakuumiza sana unaposikia unaibiwa? Rayvanny pia alisha kuimba nyimbo akasema unaibiwa, unajua ile ngoma.
Yes.
Neno unaibiwa unafikiri linakuwa lina maana gani katika mahusiano?
Ina maana nyingi sana.
Asante. Nataka kwa maana zako unazozijua hizo nyingi, ikiwezekana tupe zote.
Naweza nikataja moja tu. Labda yani kuna mtu wako hivi anatoka na msichana mwingine hivyo, yani unaibiwa hapo wewe hujui yani. Yes, wanafanya siri siri ndio unaibiwa.
Ikitokea kwa upande wako hiyo situation imekukuta unafanyaje?
Fresh.
Fresh yake inakuwaje?
Basi nitaacha. Nitafanya nini?
Utaacha nani sasa? Utamwacha mwanaume au utaacha waendelee na mahusiano yao?
Sasa waendelee na mahusiano yao.
Akija akatokea akakurudia kuomba msamaha?
Siwezi.
Kwa nini?
Basi kashatoka, naye atakuwa kashatoka.
Hivi mtu akitoka anakuwaje?
Umemsahau yani, muone hayupo.
Kivipi sasa bado sijaelewa. Yaani mtu akitoka umeniambia atakuwa kashatoka, muone hayupo kivipi?
Yaani in short, yani Haumtaki tena.
Hata kama akiwa na pesa.
Hapana, yaani hata kama akiwa na pesa. Siwezi.
Kwa hiyo kwa upande wako unavyosema inaibiwa, hebu iweke conclusion ifunge kabisa. Unaibiwa kwa upande wako wewe unakuwa unalitathmini vipi? Imalize kabisa hiyo.
Naibiwa. Mtu wangu anatoka na msichana fulani kama nilivyokuambia mwanzo. Ndio hivyo, naibiwa. Afu mimi sijui yani, si ndio naibiwa hiyo.
Sawa bwana, asante. Yes bwana, huyo ni Sheila, tulikuwa tunapiga naye story nyingi sana, si ndio? Ikiwemo mziki shule ya leo ilikuwa unaibiwa. Asante bwana, ili kwa udhamini mkubwa kabisa, sio wengine wanaitwa mabingwa Rex Cargo ndo wanatupa nguvu sisi hapa, nafanya mziki wa shule ya leo inakuwa ni noma sana, si ndio? Yes. Huku ni mtaani na mtaa ndo unaishi watu wengi sana, changamoto nyingi, mambo ni mengi sana nakutana mtaani, si ndio? Lakini wewe mfanya biashara ambao unatamani kupata mzigo yako vizuri kwa uhakika, lakini ifike salama, si ndio? Si wengine katika karibu katika familia nzuri kabisa ya Rex Cargo, mabingwa hawa hapa usafirishaji ambao ni kampuni bora ya usafirishaji kutoka China mpaka Tanzania, lakini kwa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla tunapatikana pale Lumumba Complex floor ya pili. Unaweza kucheck pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram Rex Cargo. Lakini ipo fursa na ipo vizuri na ipo nia nzuri ya kufanywa kama miongoni mwa watu bingwa sana katika kampuni yetu bora ya Rex Cargo. Wewe mfanya biashara ambao umefika zako airport, hujui ni nani atakupokea, hiyo huduma tunafanya sisi, si ndio? Lakini full container cargo tunaifanya kwa ujumla, lakini yapo mambo mengi sana. Wewe ambao unatamani kuomba maombi ya visa na hujui wapi yanaanza, wapi yanaandikwa, si ndio? Hiyo huduma tunakusaidia sisi. Sisi ni Rex Cargo, unaweza kucheck kupitia nambari 0698 12 83 80, 0698 12 83 80. Sisi hapa Rex Cargo kwa pamoja tunasema ndio tunu ya bahari. Mziki shule ya leo ilikuwa na mambo mengi sana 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 sana, si ndio? Kwa upande leo tumemaliza sana. Mimi niseme asante kwa wote ambao mlikuwa mnatazama Mziki Shule. Naitwa Baisha Nyamsingi Boy, kiniita hivyo unakuwa hujakosea.